Tanzania si ile ya juzi na jana ya analogi, tuko dijitali. Sasa hivi hata mashabiki wa mpira Tanzania wanaujua mpira kwa sababu wanautazama kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Chama akichemsha wanajua, Aziz Ki akichemsha wanajua, kocha akikosea kwenye sabu wanajua, na siasa vile vile Watanzania wanaijua. Katiba inaruhusu ukijua kusoma na kuandika darasa la saba uwe mbunge. Kwa dunia sasa hivi, kwa sababu ubunge imekuwa ni biashara, jitu likipiga tu mingo zake maokoto yake inaanza kushawishiwa na wanasiasa kujiunga na chama, mheshimiwa unastahili kugombea, na linashinda kwa rushwa, inaingia bungeni, wakati ni lindindindi, alijui sheria na katiba. Na ndio maana ikija kwenye hoja ya kuchangia, wanaosema ndio na lenyewe limo, ndio, halijui chochote. Tufikie hatua ya kuliheshimisha bunge, sababu ndio eneo takatifu na tukufu la kutunga katiba na sheria. Sikatai darasa la saba kuwa wabunge. Kama tukiruhusu tuendelee hivyo, basi kuwepo na bunge la Senate la wasomi waliobobea kwenye sheria na katiba kama nchi zingine. Lakini sioni sababu ya kujaza wabunge kila siku, ongeza posho, ongeza posho, kwa sababu yanadaiwa, yana mamikopo utosi mpaka unyayo, hayana hata mpango wa kulipa deni la kula ya mwananchi. Yanawaza muda wote kulipa madeni ya